Yeah, time nyingine tunakutana kwenye On Trending ya SamMisago TV, muda wa kuzienjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia pia. Mimi naitwa Philbert na On Trending inapewa nguvu ya kutosha na MBet, ambao MBet sasa hivi ni nyumba ya mabingwa. Tunafahamu kwamba kutokea Konde Music Worldwide, CEO mwenyewe ana habari kubwa sana kwa mashabiki zake na wote ambao wanamfuatilia na kupenda muziki wake. Unafahamu kwamba tayari Harmonize ametease kuhusiana na ujio wa albamu yake, albamu ambayo ameipa jina la Afro East ambayo itatoka tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020, na hii itakuwa ni albamu ya kwanza kwa Harmonize tangu ameanza muziki wake. Nikusanua jana kupitia On Trending ya SamMisago TV, albamu ya Harmonize imecontain nyimbo 18, na jana nilikusomea pia tracklist ya nyimbo kuanzia ya kwanza mpaka ya 18. So unaweza kuona ukubwa ambao Harmonize yuko nao sasa hivi East Africa na West Africa pia, lakini pia namna ambavyo anayepambania albamu yake na muziki wake pia. So kinachoendelea kwenye maisha ya Konde Boy na unapaswa kukifahamu kama shabiki ni kwamba ametumia mtonyo mrefu sana ambao huenda kama angeamua kuwekeza basi ungenunua nyumba kubwa sana ya kifahari pamoja na gari pia la kifahari. Konde Boy kwenye hizi tuatua zake ameonekana kutengeneza cheni yenye thamani kubwa sana ambayo yeye mwenyewe amesema inaweza kununua nyumba na gari pia at the same time. So ametusanua hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram na ametupostia hiyo cheni. Ujazo wake sio poa, ni noma, na cheni hiyo bana ina jina la Konde Boy. Ameamua kutumia jina la kule kwao kusini anapotoka Chitohori Mtwara, kwa Makonde. So cheni hiyo hapo ameipa jina la Konde Boy na inaonekana hapo. Zitapita hizi video clip hapo kuona namna ambavyo Harmonize ameonyesha hiyo cheni yake na ameisindikiza na caption, "Congratulated myself for making this Afro East 2020. It was not easy to put everybody in the same. What you see there is a house and a car. It's hurting my account but I have to do it." Tarehe 14 mwezi wa 3 2020 kuna zawadi yenu mashabiki, afu akaandika pure water. So Harmonize kwa tafsiri ya hii caption yake hapa ni anajipongeza mwenyewe kwa kuweza kufanikisha au kuweza kuikamilisha Afro East, na kama mwenyewe anavyosema hapa kwenye caption yake, haikuwa rahisi kuwaleta wale wote ambao unaona kwenye album pamoja. Kuna mtu kama Burna Boy, kuna mtu kama Skales, kuna mtu kama Falls mule ndani, kuna watu kama Morgan Heritage unaweza kuona. So ni namna gani Harmonize ameweza kutumia pia nguvu kubwa kuweza kuwapata watu kama hao, kuwaweka pamoja. Bidada Yemi Alade pia sio mtu wa kumsahau kabisa, atasikika pia kwenye Afro East kwa mwaka 2020 kutokea kwa Konde Boy Harmonize. Anasema mwenyewe inamuumiza benki account yake kwa sababu ametoa pesa nyingi, lakini hakuna namna, inabidi tu afanye hivyo, na ni katika kujipongeza kukamilisha albamu yake Afro East ambayo itatoka tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020. So kama shabiki pia endelea kusubiri ujio wa albamu hiyo, lakini Harmonize ametuonyesha ukubwa wa thamani ya cheni yake ambayo ina jina la Konde Boy na ni katika kujizawadia kwa ajili ya kuikamilisha albamu yake ya Afro East. Endelea kutufuatilia pia, nitaendelea kutoa updates kila ambacho kinaendelea kwa kila star ambaye unampenda na kuwafuatilia. Acha comment yako hapo kuhusiana na Konde Boy, album ya Afro East, unategemea nini pia kwa namna ambavyo umefuatilia muziki wa Harmonize, kipi cha kitofauti unakitegemea? Niachie comment yako. Nimekusanua hapa kwenye On Trending ya SamMisago TV. Nguvu ya kutosha inatoka kwa MBet, ambapo ukiwa na MBet sasa hivi unaweza bet fresh kabisa kwa bei rahisi kuanzia 500 na kuendelea na ukashinda pesa nyingi sana. Lakini si hivyo tu, kama ni mtumiaji wa Vodacom unaweza kuwa na application ya MBet ukaidownload na ukazima data yako na ukabet bila ya kuwa na bando la namna yoyote ile. Kwa hiyo watumiaji wa Vodacom sasa hivi wanaserereka kwa kuwa na application ya MBet kwa sababu wanaweza kubet bila ya kuwa na bando. Fanya hivyo sasa hivi uweze kubet na ukawe mshindi. Mechi ziko nyingi sana, alafu Inakuwa poa sana. MBet ni nyumba ya mabingwa wa cheki sasa hivi kupitia www.m-bet.co.tz kwa ajili ya maelezo mengi zaidi. On Trending, mimi naitwa Philbert.